Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Moja kati ya habari ambazo zinatrendi mitandaoni ni kuhusiana na kampeni ambayo ameanzisha meya wa manispaa ya Kinondoni Songoro Mnyonge, kampeni ya kuhakikisha kwamba anayafunga kabisa, kama sio kuhakikisha anatokomeza kabisa uwepo wa madanguro ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kwa kuanzia Februari 27 alifanya ziara ya kushtukiza na alishtukiza katika eneo moja la Mwananyamala na akabaini uwepo wa madanguro zaidi ya 150 katika eneo lile, na hivyo kutoa agizo kwa wamiliki wa madanguro haya kujisalimisha wenyewe katika ofisi za mkuu wa wilaya ama dedi, ili waweze kuhakikisha kwamba wanafikia mwafaka kuyafungia, huku akiwataka wadada ambao wanafanya biashara za kuuza mili yao nao wajisalimishe ili waweze kupewa elimu na ikiwezekana pia wapewe mitaji na waweze kuendelea na shughuli zao. Baada ya kuona habari hiyo, nikaona sio mbaya kama nitafika hapa katika ofisi za meya wa manispaa ya Kinondoni ili tuweze kuzungumza naye kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho amekianzisha. Mheshimiwa Meya, habari yako?
Yes, nzuri kabisa, nakushukuru kwa kufika kwenye ofisi yangu walau kuweza kupata ufafanuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu jamii inayotuzunguka.
Asante sana. Nashukuru pia kwa kutukaribisha. Tuanzie kwenye hili ambalo nimelichokoza kidogo kulizungumza kuhusiana na kampeni ambayo ni kama umeanza nayo. Tumeshuhudia juzi tarehe 27 mwezi wa pili umefika Mwananyamala kwa ajili ya kufanya na umefanya ziara ya kushtukiza kwa ajili ya kujionea hali halisi kwenye yale madanguro pale. Nataka kufahamu kwa nini uliamua kuanzia Mwananyamala. Ni kwamba kuna kasi kubwa ya madanguro, lakini kwa nini uliamua kufanya ziara hii ya kushtukiza na matokeo yake yamekuwaje baada ya kufika pale?
Nilifika Mwananyamala, kwanza nilikuwa na sababu moja kuu. Sababu kubwa nilikuwa nataka kudhihirisha kile ambacho nilikisema kwenye kikao cha baraza la madiwani. Unajua kuna watu unaweza ukazungumza wakafikiri labda unatania. Nilikuwa naonyesha ule msisitizo wa kwamba ninachokizungumza kwamba hali ya uasherati ama ya ukahaba ya biashara ya ngono imeendelea kushamiri na kuota mizizi ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni. Lakini nikizungumza Kinondoni, mimi huwa ninatoa taswira ya nchi. Unajua ukizungumza Dar es Salaam unaizungumza Kinondoni, na ukizungumza Kinondoni umezungumza Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha kama sisi tumefikia katika hatua ile, inawezekana maeneo mengine hali ikawa mbaya kuliko ya kwetu sisi. Kwa hiyo nilitaka niwaonyeshe watu ninachokizungumza kipo. Inawezekana wakawa wanakisikia wakioni, ukipita hata wewe Mwananyamala huwezi kujua kama ndani ya Mwananyamala kuna shughuli za namna ile zinafanyika. Kwa hiyo nilikwenda pale, ni kweli tumethibitisha zaidi ya madanguro 150 yapo. Watu wamebadilisha nyumba zao, baadhi ya watu, sisemi wote, kwa tamaa ya kupata fedha. Nyumba ilijengwa kwa ajili ya kuishi wapangaji ama yeye mwenyewe na familia yake, anaigeuza nyumba ile kuwa ya biashara, inakatwa vyumba ambavyo ukubwa wake, yani upana ukubwa wa kile chumba ni kama mita moja na rufu, mita moja na nusu kwa futi maybe futi 7. Yani ni eneo ambalo linakaa kitanda kidogo sana. Hicho kitanda sijui yala, nadhani kuna mafundi maalum ambao wanawatengenezea hivyo vitanda. Kina mlango mbele na nyuma. Kwa maana mtu anaingilia mlango huu anaweza akatokea mlango wa huko. Tumekwenda pale tumelithibitisha. Na nilisema tuanze Mwananyamala kwa sababu inavyoonekana na takwimu za haraka nilizonazo, madanguro ya Mwananyamala hapo Minazini, ambapo sasa ni kata ya Makumbusho, zamani ilikuwa ni Mwananyamala kwa maana ya kata, lakini mgawanyo sasa imehamia Makumbusho, lakini jina bado ni Mwananyamala. Yamekuwa. Zamani yalikuwa madogo, lakini sasa yamefikia zaidi ya 150. Zamani tulikuwa tunazungumza hapa zaidi uwanja wa Fisi, uwanja wa Fisi Tandale, lakini takwimu zinaonyesha Tandale sasa kuna nafuu kuliko Mwananyamala. Tathmini inaonyesha Tandale yako madanguro 139, nayo ni mengi. Mwananyamala aliyokuwa madogo, sasa Mwananyamala yamekuwa mengi, yamefikia 150 na yanaendelea. Manake nilipofika pale kuna sehemu nimekuta tena kuna ukarabati ama ujenzi ulikuwa unaendelea, ina maana kuna mtu mwingine ameshawishika anabadilisha nyumba yake kuweka hivyo vyumba. Kwa hiyo inaonekana tukiingia na tukahesabu vizuri tunaweza tukavuka zaidi ya hiyo 150. Lakini tuna Msasani. Msasani panaonekana ni mahala pa ushuani, lakini pale Msasani Mikoroshini ndipo mahala ambapo wanakaa wenyeji wenye Msasani yao. Ukipita barabarani huwezi kujua kama pale kuna madanguro, lakini pale napo kuna madanguro 35 hivi ninavyozungumza.
Yapo kwenye makazi ya watu, watu pia wamebadilisha. Kuna nyumba pale zimebadilishwa, zimetengenezwa madanguro. Lakini ukipita barabarani kwenye mtaa ule wa Maandazi Road ama Ibongoyo, huwezi kujua kama mle ndani kuna kitu cha namna hiyo kinaendelea.
Na sio nyumba moja, inakuwa ni zaidi ya nyumba moja.
Ni zaidi ya nyumba moja, yani ni kwamba kwa mfano ukienda pale Minazini unaweza ukakuta ni takriban nyumba hata 10 au zaidi ya nyumba 10 zimebadilishwa. Zimebadilishwa. Nyumba ya mfano nilikuwa nazungumzia nyumba namba 108, unaiona kabisa ni nyumba ilikuwa imekaa kwenye location nzuri, lakini imebadilishwa kabisa kuweka hivyo vitu tunavisema tunafikiri ni passport size.
Hawa wadada wanaishi pale au wanakuwa wanakuja tu, wanasema ni vidogo sana.
Wale wadada wanaishi pale. Ndio maana nasema ni mazingira ambayo ni lazima kwa kweli serikali kuu ituunge mkono na ichukue kwamba hii ni ajenda ya kitaifa. Inawezekana tumelianzisha sisi likaenda nchi nzima, itatusaidia kuondoa hii changamoto. Wanaishi pale kwa maana zinaanza hizi biashara kidogo kidogo. Umesikia mtu anaanziwa 2000, 3000, 5000, 10,000. Sasa hawa wateja wanaingia kwa muda. Kuna mtu saizi asubuhi kuna biashara inaendelea, wakati sisi tunawajibika kujenga taifa, kuna watu wanaendelea kufanya burudani ambayo ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo wanakwenda wale, ikifika saa 8 kuna mtu sasa wa saa 8, huyu wa saa 8 ndio atakayelala mpaka asubuhi wa saa 8 usiku.
Saa 8 usiku.
Kwa hiyo hapo wanaokuja wa muda wanakwenda usiku kutwa kucha. Sasa tuwezi katika mazingira kama haya, hata Mungu amesema tuwe na faraga katika jambo kama hili, lakini ni mambo ambayo yanafanyika wazi. Nyumba zile ukipita ile ni njia, mkienda pale ni njia ambayo wanapita watu. Kwa hiyo wale saizi wale kina dada wamejipanga foleni pale wakiwa wamekaa katika mazingira ya kutegesha, kwamba anayekuja mtu yoyote anaambiwa karibu, anaingia ndani, wanaingia naye ndani. Lakini ukienda hata yale mazingira yenyewe pale hakuna choo. Ina maana choo labda ni mtu akipatwa na haja akaingia kwenye nyumba kubwa kwa nyuma kule.
Nyuma kule.
Sasa unajiuliza haya mazingira, hata usafi wa huyu mwanamke mwenyewe unakuwaje? Usafi wa baba mwenyewe unakuwaje? Ni hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ni lazima tuungane. Lazima tuungane. Yaani hili jambo tusilichukulie kwa wepesi. Dawa za kulevya zilianza kama alivyoanza madanguro. Walianza vijana wanatumia dawa za kulevya mmoja mmoja, tunawaona wanabembea, tukawa tunawaita wanabembea, ikaenda, leo imekuwa ni janga. Sasa taifa linahangaika kutibu vijana. Tumefungua, watu wamefungua hizo mnaita rehab. Watu waende wakakae huko kuwarudisha. Sisi wengine tunahangaika kwenye mahospitali yetu kuwatibu, kuwapa hizo methadone. Ingawa tunapata msaada, lakini bado na serikali na top up inaongeza fedha kuhakikisha hawa vijana wanarudi katika maisha ya kawaida. Pale Mwananyamala tu tuna zaidi ya vijana pengine wanafikia 2500 wanapata methadone kila siku. Hebu chukulia hawa vijana 2500 ni nguvu kazi ya namna gani imepotea katika taifa. Hii ni sehemu moja tu ya Mwananyamala. Mimi ni diwani wa Mwananyamala. Ninapata changamoto, nimeshakaa vikao vingi na wananchi wangu, wanataabika kwa vurugu ya vijana hawa wanaokuja kupata methadone pale Mwananyamala. Kwa sababu wakimaliza kupata zile dawa hawaondoki, wanasalia kwenye lile eneo.
Kivipi?
Wanaweza wakakaa mpaka saa, mtu amekuja kupata dawa asubuhi na akapata, badala ya kurudi wanakaa pale mpaka saa 6, saa 7, saa 8. Sasa katika hawa vijana wengine wana matendo ambayo sio, wengine ni vibaka na kadhalika na kadhalika. Na wengine wanakaa pale, wanaweza wakaja na nguo kabisa, wanaona leo tumeshatoka kuchukua dawa, tunakaa barabarani tunafua. Ina disturb ile neighborhood, wananchi wanataabika. Sasa hii yote ni kuangamia. Sasa unaona wakati tuna janga hili la dawa za kulevya ambalo lilianza kidogo kidogo, sasa limekuwa kubwa. Leo tunaruhusu tena na ukahaba uendelee tena, sasa unafanyika katika mazingira ambayo yanaishi raia. Wakati wananchi wanajipanga barabarani, tulikuwa hatupigi kelele sana. Walikuwa mabarabarani huko. Ni mtu atakwenda na gari huko, atawachukua, watakwenda wanakojua yeye na huyo mteja wake. Sasa biashara inafanyika mahala ambapo wanaishi vijana wetu. Tuna wake zetu katika hayo maeneo, tuna watoto zetu, tuna vijana wetu. Hebu jiulize, hawa watoto wadogo wanajifunza nini katika wale kina mama? Wanajifunza nini katika wale kina kaka na kina baba wanaoingia mle kwenda kupata hiyo huduma, ingia na kutoka? Ina maana watoto wetu watafika mahala wataona kumbe haya ni maisha ya nini?
Kawaida.
Maisha ya kawaida.
Ulizungumza kitu kimoja ukiwa site pale Mwananyamala, ukasema kinachokusikitisha ni kuona baadhi ya viongozi ambao huenda wangepaswa kukemea haya, wapo wanaopewa hongo. Wanasema hawa wadada wanajichangisha fedha wenyewe, hawa wadada ambao wanauza miili yao Wanapata fedha alafu wanamtafuta viongozi, sijui ile viongozi exactly sio ni nani hasa, lakini ni watu wenye mamlaka wanawapa fedha. Umejaribu kufuatilia kujua hawa aina ya watu hawa ambao ni viongozi wa serikali za mitaa kule, ni askari au ni nani ambao wanapewa hongo na wanakwamisha juhudi za kukabiliana na hii,
Unajua nilijaribu kujilipua kulisema hilo. Huwezi kufanya kitu cha namna hii katika uwazi ule bila kuwa na bahashishi fulani inayofanyika. Ndio maana nasema nimeingia kwenye vita, nimechokoza, nimeingilia pia maslahi ya watu yanayotokana na zao haramu.
na mjipanga na matokeo yake.
Nimejipanga. Unajua wakati mwingine hatuwezi kusaidia taifa kama sisi wote tutakaa kimya. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema wale ni wapiga kura. Nikasema tunahitaji wapiga kura, lakini hatuhitaji wapiga kura wa namna ile. Ni raia wetu wa Tanzania. Ni lazima mimi kama kiongozi tuna jukumu la kuwarudisha watu kwenye mstari. Na ili tuwarudishe ni lazima tuwe tayari kuzungumza machungu ambayo wao yatawaumiza. Lakini najua usiogope kukosana na mtu katika jambo ambalo baadaye mtakuja kupatana. Ni lazima tu, najua watu watakasirika, wataumia kwa sababu linahusu maslahi. Na mimi niliangalia pale wanakamatwa, lakini kesho wanaendelea na biashara kama kawaida. Ukiwa na gari yako haina bima, haina vibali vinavyoruhusu kutembea barabarani, na ukaona pale barabarani kuna askari wamekaa, ile gari waliikamata siku ya kwanza alafu ikawa haikamatwi, ni lazima kuna kitu kimefanyika kinapelekea ile gari isifanye nini. Unasema mimi ya kwangu nimepitiliza siku moja tu mkono, hii kila siku hailipi, lazima hii ambayo hailipi ina sababu. Sasa hilo jambo lipo, wala halina ubishi, watu wanajua. Cha msingi ni kwamba ule ushahidi naweza nikawa sina, lakini kama kiongozi mimi sinaishi na raia, sinaishi na wale. Wale wanakusanya, kuna vibanda pale 150. Nikaambiwa kama kiongozi, na wanaokuambia ni wale ambao wako pale, wanasema bwana hapa kuna mchango unaofanyika ambao unafanya watu wavumilie haya maovu. Sasa na katika mazingira ya kawaida tu, kama ngono ile inanunuliwa kwa shilingi 2,000, inanunuliwa kwa shilingi 3,000, na pale hata sasa hivi ukienda pamefurika. Mimi nadhani mkienda pale mtaona pana upande wa pili wa barabarani huku kuna watu wengi wako pale bize tu, wanaingia na kutoka. Sasa mimi meya siwezi kwenda pale nikawa nakuuliza wewe unafanya nini hapa? Nitaonekana naingilia uhuru wa watu, umeelewa? Lakini pako bize pale. Kuna watu wengine wamefungua mabaa yao pale, vigrocery vyao, wanauza hizo pombe kali na nini. Na ukishasikia hivyo unaweza kukuta pale pale tena kuna gongo, utakuta pale pale kuna vilevi vya aina vingine. Yaani ina maana ni uwanja ambao umekaa, umejipanga kwa hizo biashara. Kwa maana hao wakishastua, wakishachangamka, wanazunguka nyuma, wanaingia kwenye madanguro. Kwa hiyo unaweza kaangalia athari zilizopo ni kubwa. Na ndio maana wale MDH, taasisi ile ambayo inajishughulisha na mambo ya afya, ikaona hapa kuna janga. Ili janga ili tulinusuru, tukaweke ile mashine ya CONDOM, watu wao wanaenda pale wanabonyeza, wanachukua.
Kwa hiyo iko pale pale
Iko pale pale imewekwa. Na wamefanya, mimi siwezi nikawalaumu kwa kile walichokifanya. Moja jukumu lao ni kuhakikisha maisha ya Watanzania yanakuwa salama, ni nguvu kazi. Sasa watu wanafanya ngono, hizi ni ngono zembe. Tunanusuru namna gani? Hebu tuwawekee mipira ya CONDOM ya bure. Kwa hiyo wanakwenda pale wanabonyeza, wanachukua.
na inaisha.
Na inakwisha.
Kwa hiyo shughuli inafanyika kweli kweli pale.
Shughuli inafanyika. Sasa shughuli kama hii hatuwezi kuinyamazia. Mimi kinachonisikitisha ni wale watoto wetu. Mtu wa kawaida mwenye nidhamu yako huwezi kwenda kuishi pale. Kuna baba mmoja, kuna mtu mmoja anauza nyumba kwenye eneo lile, ana nyumba yake. Ameshindwa kuuza nyumba. Watu wote waliokwenda pale kwenda kuiangalia ile nyumba, wakakuta ile hali halisi. Watu wameondoka pale, yule baba amelalamika, anasema yeye mwenyewe anataka auze nyumba yake pale aondoke, lakini mpaka leo amekosa wateja. Kila anayekwenda pale akiona yale mazingira anasema hapa nitaishije? Nitakuja na mke wangu, nitakuja na watoto wangu, nawezaje kuishi katika eneo kama hili? Kwa hiyo ni hali ambayo
Kwa ulivyofanya tafiti, hao wanaokula hizi hongo zinazokusanywa ni viongozi wa serikali za mitaa, ni mamlaka gani?
sasa wao wanajijua, si sisi, yani sio mimi, lakini sisi tuna serikali, tuna wajumbe kwanza. Kila eneo lina mjumbe wa nyumba kumi. Umeelewa? Wa chama changu wako pale. Tuna serikali za mitaa wapo.
Na jana nilikuwa na kwenye, nimepita pale, nilikuwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa pale. Mwenyekiti, umefanyaje? Naye anaeleza. Yaani kila mtu anakuwa ni mtu wa kulalamika, kulalamika, kulalamika.
Kila mtu analalamika, kila mtu anaeleza.
Lakini katika mazingira ya kawaida unaweza ukaona tu kwamba pale kuna fedha. Mtu akakwambia kama hawa wakichanga tu shilingi 2,000 mbili kila chumba kwa siku, mara idadi ya vile vibanda, unazungumzia shilingi 300,000 inakusanywa pale kwa inapewa.
Mpunga mrefu wanapewa wakubwa
Sisemi wakubwa wakubwa ni sisi watu wa tunyamazie.
kwa maeneo yale.
Umeelewa? Kama wanaweza pale ikakusanywa 300,000 kwa siku kwa shilingi 2,000 mbili tu, maana yake kwa mwezi ni milioni ngapi? Ina maana ni milioni 9. Ni fedha nyingi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona ni kitu kidogo, kumbe ni business ambayo unajiuliza mwenye nyumba aliwezaje kukubali kubadilisha nyumba yake na kutengeneza vitu vya namna ile.
Miongoni mwa kauli ama maagizo ambayo uliyatoa baada ya kusema mwenye nyumba hapa, nikakumbuka ulisema unawataka wenye nyumba hizi ambazo wamepangisha wajisalimishe wenyewe, ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi hapo wafike, ili utaratibu mkae nao pamoja ili muweze kuzungumza nao. Nataka kufahamu kama mimi mwenye nyumba nafika ndo nafanya shughuli, kwa mfano, au nitolee mfano mwenye nyumba mmoja au watatu, wawili, watatu au wote wakiamua kuja kujisalimisha wenyewe, kwanza mtawachukulia hatua. Pili, kama mtawachukulia hatua ni mtazungumza nao vitu gani, kuambia waache zile shughuli, lakini baadaye pengine wasipofanya hivyo ni hatua zipi zitachukuliwa kama hawatojisalimisha?
Sasa unajua mimi nimechokoza, na katika kuchokoza kwangu kwanza nina tabia huwa nikianzisha jambo nataka nione mwisho wake unakuwa, nione matokeo.
Matokeo.
Hii ni tabia yangu. Nimelianzisha hili jambo, najua lina vita vikubwa, lakini nimejitoa na nitahakikisha ninalipigia kelele nione mwisho wake unakuwa nini. Nimesema zile nyumba hapa tulikuwa tuna zoezi la postcode, kuweka nyumba zetu namba. Zile nyumba zote pale zimepewa namba. Na kama zimepewa namba, it means wenye nyumba wanafahamika kwamba inajulikana hii ni nyumba, kama ni ya Songoro Mnyonge, hii ni ya Sheduki, hii ni ya nani, ni kwamba inajulikana. Kwa hiyo watu wa kwanza ambao sisi tunataka tuzungumze nao ni watu wenye nyumba. Gari unamkabidhi dereva. Gari likiua dereva akakimbia, sisi tunamtafuta mwenye gari ni nani, atusaidie sisi kumpata dereva, na utawajibika atakukaa ndani ili utuletee dereva wako hapa uliyemkabidhi gari. Sasa wenye nyumba sisi tunawahitaji, na mimi nimeshalisema hili na tayari sisi kwa katika level yetu sisi halmashauri, baada ya mimi kuwa nimelisema, mkurugenzi immediately ameshaanza kufanya action. La kwanza amewataka watendaji wote wa kata. Tuna kata 20, tuna jumla ya mitaa ya kiserikali 106. Na tukasema sasa sisi twende zaidi, tusizungumze maeneo matatu. Mimi nimefanya Mwananyamala kama sampling, lakini kuna Tandale ambayo ni uwanja wa Fisi. Limezungumzwa la Tandale muda mrefu sana, na nadhani la Tandale uwanja wa Fisi linajulikana nchi nzima kuliko maeneo mengine yoyote. Lakini tuna Msasani, nikazungumza hayo maeneo matatu kama sampling, lakini tukasema twende zaidi. Mkurugenzi sasa ametaka watendaji, mkurugenzi wetu Hanifa Suleiman Hamza ametaka watendaji wa kata zote 20, zote 20, na watendaji yani wa kata na watendaji wa mitaa wote 106 walete idadi ya madanguro ama nyumba zilizopo katika maeneo yao ambazo zinafanyika biashara inayofanana na hiyo. Kwa hiyo Bunju kazi hiyo inafanyika, sawa? Mbweni kazi hiyo inafanyika, Mbezi Juu kazi hiyo inafanyika, Kawe inafanyika, Makongo inafanyika, umeona bwana? Kigogo inafanyika, Mzimuni inafanyika, Ndugumbi inafanyika, Magomeni inafanyika, Ananasi inafanyika, Kinondoni inafanyika. Tunafanya kwenye kata zote, ili tusiseme tu, tunaweza kuwa tunazungumza sisi tatizo tukadhani liko Mwananyamala, tukadhani tatizo lipo Msasani, tukadhani tatizo liko Tandale, kumbe tatizo hili sasa lipo wilaya nzima ya Kinondoni. Kwa sababu mimi naweza kana nazungumza hapa kwamba mimi nazungumza madanguro ya Mwananyamala, kumbe na Kigogo napo yapo. Kumbe nazungumza hivi Mzimuni napo yapo, hapa pa Magomeni tulipo yapo.
Kwa hiyo ile taarifa itakuja. Na ndio maana hii tathmini tu ya haraka haraka nadhani umeona, yani katika hii tu Msasani, Tandale na Mwananyamala, jumla ya madanguro yaliyobainika hivyo vyumba vinavyotoa hizo huduma ni 324. Hili jambo sio la kuchezea kabisa. Ndio maana nasema serikali iniunge mkono, serikali ituunge mkono waheshimiwa madiwani wa manispaa ya Kinondoni, na tuungane katika kutokomeza hili jambo. Vinginevyo tunaweza tukawa tuna kizazi cha ajabu. Nimekwenda mashuleni mbalimbali, nimekutana na walimu. Walimu wamekuwa wakilalamika, wanasema mambo yanayofanywa na wanafunzi kwenye shule zetu kuanzia za msingi hayafanani. Kuna mambo yanafanywa na watoto wadogo sana wa shule za msingi. Unajiuliza, huyu mtoto mambo haya ameyaona wapi? Huyu mtoto amejifunza wapi mambo haya? Wanakojifunza ni huku. Kwa sababu leo huyu mzazi wananchi pale Minazini wamesema tuna watoto. Hivi huyu dada ambaye anakaa asubuhi yuko next,
Wanakuwa nusu uchi pale nje.
wako wamevaa kangamo, wanasema wenyewe kangamoko, amekaa kwenye stuli.
Kangamoko.
Kijana wangu anatoka shule. Sisi tunawapa watoto wetu shule hela. Kama wanafika mahala wanachukua shilingi 2,000, na kuna mzazi anampa mtoto wake shilingi 3,000. Shilingi 2,000 tu inatoa huduma. Huyu anashindwa kumrubuni mwanangu aingie kule aende akamfundishe vitu ambavyo sio. Ndio pale ninapolalamika nikasema hili jambo tusilichukulie poa. Yaani tusilione tu kwamba meya anazungumza labda anataka hiki anataka hiki. Ni national agenda ambayo tunatakiwa tuidiscuss seriously.
Mtoto wa sekondari anaweza kapita pale wa kiume akaitwa ndani.
Mtoto wa sekondari, mtoto wa kiume akaitwa ndani, yule akapita, njoo rafiki yangu, mchumba, mchumba, umeelewa? Akaingia nana, mbona hebu niache, una shilingi ngapi? Akamrubuni akachukua zile pesa. Hatuwezi kuwa. Wakati mwingine ukamwona mtoto wako hayupo, kaenda wapi? Yaani sasa inabidi tuwe makini. Umemtuma mtoto wako dukani, inabidi umuulize, mbona unachelewa kurudi? Watoto wengine wanaingia kwenye bale, wanaweza wakaenda huko, afya zao zinakuwa nini? Na serikali ilichukulia hili kama janga kwa sababu hivi karibuni, nyinyi ni mashahidi, JKT wametoa tathmini ya vijana waliokwenda kujiunga na jeshi, wangapi wamekutwa na virusi vya ukimwi? Zaidi ya 100 na sijui na 20 ngapi wamekwenda wamewapima afya, wamewakuta wale vijana tayari wameshaathirika. Tumepoteza nguvu kazi. Hawa ni vijana ambao wametoka fresh kutoka shule. Wamepata wapi haya mambo? Mimi ni muhanga kwenye familia yangu. Tulijiuliza maswali, nazungumza hili nakupa ushuhuda. Tulijiuliza sisi maswali.
Miongoni mwa wale vijana wa JKT.
Hapana. Yaani hiyo ni nje ya hapo.
Nje hapo kuna
Tulijiuliza, mimi nilijikuta nakuja kukuta mtoto wa dada yangu ameathirika. Umeelewa?
ni mdogo.
Yes, ni mdogo, ameathirika wapi? Naye alikuwa anashindaga Mwananyamala huko. Sasa hivi ametangulia mbele ya haki.
Poleni sana.
Umeelewa? Sasa unajiuliza, amepata wapi? Amekumbana na mambo gani ya namna hii? Lakini unasema kila siku yuko Mwananyamala, yuko Mwananyamala, yuko Mwananyamala. Ameumia. Sasa tunapozungumza hili jambo, tunazungumza tukiwa tuna ushahidi na tunazungumza kwa sababu tunataka kuokoa kizazi. Ndio maana nikasema Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima ameshiriki kwenye kampeni nyingi sana za kuzungumzia ukatili wa mtoto. Ukatili wa mtoto. Umeelewa? Ukatili wa mtoto. Kalizungumza hilo jambo na amepambana ukatili wa watoto wadogo wanafanyiwa ukatili, na ninamshukuru sana. Hata madiwani wangu hapo wa viti maalum walijiunga kwenye grupu kuhakikisha kwamba anaunga kampeni ya kuhakikisha tunadhibiti ukatili dhidi ya watoto. Tumeliangalia hilo katika mtazamo huo. Je, lazima tuende mbali zaidi? Tusiangalie ukatili dhidi ya watoto, lakini tuangalie na maeneo mengine. Jana kwenye kata ya Kigogo ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni ipo nyumba kwenye kikao cha DC alikuwa na kikao, mtendaji wa afisa ustawi wa jamii wa kata ya Kigogo ametoa taarifa kuna nyumba moja huko Kigogo
Mgeuzwa danguro.
watoto wamegeuzwa kuwa mashoga. Umeelewa? Ni janga.
Amewekwa kwenye nyumba kabisa.
Yes. Wanafanyishwa biashara ya ushoga. Ninaye mtu mmoja mimi ambaye ni rafiki yangu ananiambia bana, na akaja kunipa ripoti na hama nyumba fulani.
Namuuliza unahama unakwenda wapi? Anasema kwa nini unahama pale? Anasema nimelazimika kuhama yangu nyumba ile, lakini nilikuwa nakaa, yanayofanyika kwenye ile nyumba nimeona niondoke kwa sababu nikiacha watoto wangu wanaweza wakaona ule ni utamaduni ambao na wao wanastahili kuiga. Kwa maana nikasema Mheshimiwa Waziri aje aone. Na akija akiona anaweza akasaidia kusema kumbe hili jambo limekuwa kubwa, kwa sababu tunaunda, serikali inaunda hizi wizara, hatuundi tu kwa kwenda bungeni kutoa hotuba na nini, tuwaje waone uhalisia wa mambo yanavyofanyika, na kupitia hiyo tunaweza tukabana, tukatunga sheria. Sheria hizi zitakuja kuwabana hawa watu. Leo kwa mfano nilikuwa naambiwa juzi, watu hapa tunavutana, nasema bwana hakuna sheria ya kubana hivyo vitu. Hakuna sheria.
Moja kati ya kwenye mjadala kati kuuliza hilo pia mtandaoni,
Nasema hakuna sheria, watu wanalalamika bwana. Kuna mnatumia sheria uzembe na uzururaji. Mara nyingi si huwa tukiwakamata tunasema uzembe na uzururaji. Watu wanasema sasa uzembe na uzururaji, ajira ziko wapi? Mtazuia watu kutembea tembea na watu wana uhuru. Hata leo kuna mtu kaniuliza watu wana uhuru. Lakini kwenye penal code, kanuni ya adhabu, kifungu cha 148 naambiwa kinazuia madanguro. Kifungu cha 148 ikithibitika beyond doubt kwamba mtu amevunja, ameanzisha danguro, ina maana ameshavunja, amekwenda kinyume na sheria. Penal code kifungu cha 48, 148 kinazuia madanguro, kinakataza biashara ya ukahaba. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukawashughulikia hawa watu na wakashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Wale ambao wanaanzisha, waliobadilisha nyumba zao kufanya kwa ajili ya shughuli hizo. Kikundi nani kwenye hiyo hiyo penal code kifungu cha 146 kinazuia watu kufanya biashara ya uasherati, kinazuia. Sasa mimi niombe serikali iende ikapitia vizuri hivi vifungu. Wakubwa hawa wakikaa wanaweza wakatusaidia kukomesha hili jambo.
kuna wale ambao wanazungumza kuhusu faragha baada ya ulivyoanza kuraise hoja yako mtandaoni, kama ushakutana hiyo, watu wanasema hata marafiki zako mbona kama unaingia sisi una ku refresh na nini, lakini ni kama sasa wewe unakutana nazo hizi na una kitu gani cha kuambia
Nimeona tena nimechoka kabisa. Hata mtu mmoja leo asubuhi ametoka kutoa hiyo komenti ya kusema tunaingilia privacy za watu. Nikashangaa sana. Nikasema kweli katika taifa hili tuna watu wa ajabu, pengine na yeye ni miongoni mwa wateja wa maeneo hayo. Ndugu zangu, privacy za watu ziko kwenye vyumba. Ndio maana nikasema hata wale wanaojipanga mabarabarani ni afadhali kuliko haya yanayofanyika huku. Kwa sababu wanaojipanga barabarani anakuja mtu anamchukua kwenye gari anaondoka naye. Wateja wao ni watu wenye magari. Ndivyo tunavyojua. Ndio maana wakati mwingine hata wewe ukitokea ukapita na gari umepaki, hata kwa bahati mbaya unataka labda gari yako ina shida, wanakimbilia ile gari kwa sababu wanajua utakuja, utazungumza naye, utamuingiza kwenye gari, mtaondoka naye. Huko mnakwenda kwenye privacy. Yanayofanyika pale sio privacy. Nimekwambia ni kina dada wamejipanga kwenye, wamekaa kwenye stuli.
mchana?
Hivi saa hizi wamekaa kwenye stuli. Kwa sababu jana nimeuliza baada ya kuondoka akaniambia bana biashara imeendelea kama kawaida. Lakini wakiwa wameweka na watu wao wa kuangalia, wanakuja hawaji. Wanakuja hawaji. Watu kama wanafika mahala wanaweka mpaka na chama chao cha kuchangisha fedha. Hili ni jambo la kupuuza. Wale wamekaa pale, yani huyu, huyu, huyu. Na kila mtu anajua yule anaenda kufanya kitu fulani. Yaani haya mabandanguro yangekuwa kama yale tuliyoyakuta nchi za wenzetu. Mimi nimetembea kidogo, nimejifunza. Tumekwenda Ujerumani, tumekutana na madanguro. Nimekwenda South Africa, nimekutana na madanguro, nimeyaona. Watu walichukua wakasema mwende mkaone upande wa pili. Tumekwenda Colombia, tumeko kwenye makazi ya watu. Kwamba mtu anayetoka anakwenda huko, anakwenda kwa utaratibu wake, anajua anayoyafanya huko. Haya yako kwenye nyumba za watu. Ndio concern yangu mimi. Kwa hiyo kama yako kwenye nyumba za watu, hakuna faraga. Hapa kuna faraga. Yaani mtu anamuona kabisa mtu anakuja anaingia, anatoka. Tunawafundisha nini watoto wetu? Yako kwenye makazi ya watu, ndio kitu ninachozungumza mimi.
Mfano Ingekuwa imetengwa mbali kidogo kama nchi za wenzetu, kwako isingekuwa shida.
Mimi ningesema hiyo si hiyo sasa ingekuwa ni ugomvi na serikali. Yako kwenye makazi ya watu, mimi nina watoto. Nina watoto nitawatuma dukani. Na huyu aliyetengeneza nyumba yake akakata hivi vipande pa pa pa, alafu na yeye anajiachia vyumba vitatu vya kuishi yeye na familia yake. Alafu kwa sababu pale hamna vyoo, ikitokea huyu dada ameshikwa na haja, huyu mteja wake anaingia kwenye choo ambacho kina watu wengine. Wale watoto wanajifunza nini pale? Wanaona nini? Lakini huwa kuna wakati yanatokea magomvi, wale wanagombana na wateja wao. Kwa hiyo unaanzishwa mtiti pale. Ukianzishwa mtiti, nyumba zote wale wanaamka. Inakuwa ni mtiti kweli kweli. Kwa hiyo kila mtu anajua, leo watu wanafanya nini? Wanagombana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Meya, wewe kwa mfano hao wanaosimama barabarani na hamna tatizo nao sana. Madanguro ndio shida yao.
Yaani mimi shida yangu, nasema shida yangu ni watu ambao unajua barabarani, yani huyu hana tofauti na yule machinga ambaye nataka nimfukuze, nimwambie hapa usiweke bidhaa zako, kaweke eneo ambalo linaruhusiwa.
Hao usiku barabarani hao.
Kwa maana akiona mgambo anafanya nini? Anakimbia. Na wakikuona, wakiona polisi wanakimbia. Hawa hawakimbii polisi. Unanielewa vizuri? Hawa wameshaamua kwamba sisi haya ndio maisha yetu. Tunachangishana, na hata wa huko barabarani nadhani unasikiaga thamani yao ni kubwa. Sawa? Hawa umesikia ngono ya shilingi 2000, 3000. Wewe hebu chukulia hapo kuna usalama wa namna gani? Ni kitu cha hatari. Yaani tusikichukulie ni kitu ambacho lazima serikali ije tuweke mkakati wa pamoja. Kama ni kuwapa elimu hao watu tuwape. Ndio maana nimesema wenye nyumba lazima wajisalimishe. Hili jambo sasa, Mheshimiwa Mkuu, sisi tunalifanya kwa nafasi yetu. Mkurugenzi baada ya kupokea hizi ripoti za kata zote na kujua kila nyumba ni ya nani, tutatoa notice hapa za kuwaita hao wahusika wenye hizo nyumba.
Wasipojisalimisha
Watajisalimisha. Unajua hata wewe gari yako ikifanya ajali au imekamatwa kwenye mali ya wizi ikawekwa polisi, muhusika wa gari anatakiwa akajisalimisha kwamba hii gari ni ya kwangu. Usipojisalimisha, ile kwa mujibu wa sheria tunasema ni found property. Ile mali sasa ni ya umma. Kwa sababu kama sisi tutamtafuta mwenye nyumba hii ni nani? Haji. Kama amekufa, mrithi wake ni ama warithi wake ni nani? Ninyi mmepangishwa na nani? Asipokuja sisi wale wahusika au tutawakamata. Watuonyeshe mikataba yao ya upangaji ikoje. Kwa sababu zile nyumba sio zao. Zile nyumba zina watu.
endelea kukimbia kimbia, maana zile nyumba serikali itajua nafanya.
Sisi tutakwenda pale tufunge au tutavunja. Sasa amri ya kuvunja hiyo sasa ni amri ambayo sasa baada ya watu kuja kuangalia hali halisi ilivyo, hiyo hatua sasa itakuwa ni hatua ya pili ya kuchukua.
Na pengine kuwatoa wasiwasi, labda wanaweza wakakimbia wakihisi kuna wakifika hapa wale wenye wamiliki wa nyumba kuna adhabu mtawapa. Ni mtakuwa kwa hatua za mwanzoni ni mazungumzo tu, hamna adhabu yoyote.
Hatua za mwanzoni ni mazungumzo. Unajua wakati mwingine hii serikali, kwani leo hawa vijana wetu waliokula dawa za kulevya ambao tunawatibu pale Mwananyamala, kuna mtu amepelekwa jela? Serikali sasa sinawatibu ili warudishe katika maisha ya kawaida, wakashiriki ujasiriamali. Kama ni wengine kazini warudi makazini. Kwa hiyo na sisi ndio maana nimesema walioko pale, ndugu zangu, kuna yule alikuwa anazungumza jana kama umesikiza kwenye TV. Uko ndani kale wapi? Mnataka nikale wapi? Na sauti inatoka nadhani imesikika akiwa amejifungia ndani.
Kika kutoka ndani.
Nikale wapi mimi na watoto zangu? Umeona? Nikale wapi na watoto zangu? Amezungumza hivyo. Sasa ndugu yangu, hakuna kazi sio na mwisho. Hivi kweli sisi kama watu wa maendeleo ya jamii, au mimi kiongozi wa serikali na yule ni mpiga kura wangu, yani mimi nitamuona yule mpiga kura wangu kwamba ile ndio kazi ya yeye kufanya ya kula na mtoto wake. Yani mtoto wake awe anajua kwamba maisha ya mama yangu ni maisha ya kufanywa hivi ili mimi nile. Kwa hiyo na mtoto afike mahala aseme na mimi maisha ya mama yangu yalikuwa ni haya na mimi nifanye hivi ili niendelee kuishi kwa sababu ndio kazi aliyokuwa anafanya mama yangu. Hilo mnalikubali? Ni kitu ambacho lazima tukilani kwa nguvu zote. Lakini kuna kuzeeka, kuna kuumwa, kuna kufa. Sasa huyu anayesema mimi haya ndo maisha yangu, yani yeye atakuwa ataendelea na ule ujana wake, maisha yake ni yale. Atazeeka, maisha yake ni yale. Hawa watakao kuja sasa watasema wewe umeshazeeka, tunataka sasa damu changa.
Teja.
Au wateja wake. So watasema sasa huyu sio.